Side.
Yule nilimuona leo alibadilisha.
Listen, the one I saw, he changed this.
Na nani alikuja?
And who came?
Umejijua?
You know yourself.
Jipigie makofi kwa jina la Yesu.
Clap for yourself.
Amen.
Sijui, lakini nimeongea.
I don't know, but I've spoken out.
Mafunzo ambayo Yesu Kristo aliyoleta kwa dunia ilichangaisha watu wengi kwa sababu ilikuwa tofauti.
The teaching which Jesus brought on the world, it amazed many people because it was different doctrine.
Yesu alipokuja alipata masinagogi, watu wanafuata neno, watu wanasikia neno, watu wanashika sheria.
When he came, he found the synagogues, people are following the word, people are hearing the word, people are taking hold of the law.
Lakini Yesu alipokuja alibouleverse,
But when Jesus came, he prophesied.
akachanganishia watu vichwa vyao.
He mixed people up.
Aya, watu wakachanganyikiwa.
People are confused.
Hii ni injili gani huyu mtu anahubiri?
Which kind of a gospel is this one is?
Haya ni mafunzo gani huyu mtu anafunza?
Which kind of teaching this one is?
Mwisho ya yote, alipofunza mitume, mafunzo yote ni mbeko.
At the end of it all, when he taught the disciples, every teaching is a seed. Amen.
Kisha akawaambia sasa,
Then he told them now.
amen.
Amen.
Marko 16, 17, 18, akawaambia sasa hiyo tu.
Marko 16, 17 to 18. He told them now. Oh, after teaching, to dwell there, to hear, now he started.
Baada ya kufunzwa, kuikaa, kusikiliza, sasa akaanza sasa awaambie mtumie hiyo mbeko ambayo nimepanda ndani mwenu.
He told them, apply the seed which I planted in you.
Sasa unasikia Baba Jua anasema papa akinifungulia kanisa mimi ni kumaanisha baada ya kujaa inatakiwa kuwa free na yeye ende aongoze vile Mungu anamuongozea kwa yale kidogo nimemuongezea.
After being filled, he's supposed to be sent to go and lead the way God is leading him. In the little I've added to him.
Akisema simu yote muweke, mtaweka. Hiyo kanisa yetu usiingie na simu.
Amen.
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 Yeah. Ndio kwa maana ulikuja hapa unasikia watu hawachezee kwa madhabahu.
That's why you come. People don't, it doesn't mean.
Sasa ni kumaanisha nini? Utajiuliza maswali na utajijibia.
You keep on asking questions and will answer your questions.
Na jibu ninakupa ni moja.
And the question answer I'm giving to you.
Chumba chako cha kulala unaingiza watu wote?
Your bedroom. Does anyone enter in your bedroom?
Kwa nini chumba?
Why in a room?
Mali panatoka baraka, mali tunaficha vitu, mali watoto wanatoka,
A place where blessing comes, a place where we hide things, a place where we receive children.
si hivyo? Kwa hiyo si mtu wote wa kukanyaga.
No, not anyone is allowed in your bedroom.
Sawa sawa ni madhabahu, ni mahali panatoka baraka, mahali tunazaa huduma.
More so like the altar, where we have ministers.
Kwa hiyo hatuwezi kuchanga changa, inatakiwa tukue na heshima ya kusema ninapofika hapa si kila mtu.
We cannot just mix up. We are supposed to honor, to say, when I reach here, not anyone.
Amen.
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 Nimesema vibaya? Hiyo ni swali ulikuwa unajiuliza na nimekujibu.
You ask yourself question, I've given an answer.
Aha.
Kitabu ni Marko Mtakatifu mlango wa 16 mstari ndogo wa 17 hadi 18.
17, 18.
Na ishara hizi zitafuatana na hao,
Wanaosikia mafunzo, mafunzo ni mbeko, na mwisho kuna kile kinachokufuata.
Those who hear the teaching, the teaching are the seed, and the end, there is something that will follow you.
Na akaambia wanafunzi, ishara hii itafanya nini?
And he told the disciples, these signs will accompany you.
zitafuatana na hao waaminio.
Aha.
Kwa jina langu watatoa pepo,
Andika pepo,
Right evil spirits.
andika lugha.
And right,
watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Aha.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ndio kwa maana tunaombea watu wanapokea afya.
that's why you pray for people and they receive their healing.
Jambo la kwanza, watafukuza pepo.
First thing, they'll chase away demons.
Amen.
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 Pepo kani imekuvaa?
Which demon is operating in you?
Una uwezo baada ya kupokea mafunzo, hiyo pepo ile imeikalia ikuachilie, haitakutawala.
You have authority. After receiving the teaching, the spirit dominating over you to release you will never dominate over you the way you are there.
Vile uko pale, tuko kipindi ya ufungulifu.
We are in the program of deliverance.
Hiyo pepo inatakiwa ikuache.
The spirit is supposed to release you.
Baada ya kupokea mafunzo, inatakiwa pepo nyingine itoke peke yake na ikuache free.
After receiving the teaching, the spirit is supposed to get out and to release you and to make you to be free.
Ya pili, lugha yao itakuwa tofauti.
Amen. The second thing, your language must be changed.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hatuko kanisa ya ukabila.
We are not in charge of tribalism.
Ninafurahia kwa sababu katika kanisa hii sina na kabila yangu.
I'm so happy because in this church, I don't have my tribe. Amen.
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 Sina.
I don't have.
Niko pekee. Kabila yangu ni mbali.
I'm only alone.
Lakini watu hawafuate lugha yao, wamefuata lugha ya mbingu.
But people don't follow my tribe. They have followed the language of heaven.
Wamefuata lugha ya mbingu.
They have followed the language of heaven.
Mahali pana Roho Mtakatifu, watu wanaongea shikatarabakapa katore ya bobosha keketerebokaika rakapasakayaka sheketereboka prayakato riabobosika rakayaka shikatoria katariakaba rikotorobosa katarabaka rikakato rikakaya rakaya riabobosa kotoroboko kotoroboya shiarara rakaya katsokato bozaya katara
Where there is the Holy Spirit, people are speaking new language. They are speaking in new language. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, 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 Lord. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
shikatarabaka prayakatos rikayabaka prayakata shakayakatos.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen.
Hiyo neema ikufikie kwa jina la Yesu.
May the grace reach you in the name of Jesus.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Receive the grace in the name of Jesus.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Receive the grace.
Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu.
Receive power in the name of Jesus.
Pokea hiyo upako kwa jina la Yesu.
Receive the anointing.
Sema nimepokea.
Say, I receive. Amen.
La tatu, watagusa nyoka.
They'll touch upon serpent.
Nyoka ilitawala Adama na Hawa kusudi gani?
Serpent dominated over Adam and Eve. For what purposes?
Walifanya dhambi.
They sinned.
Alipowaingilia wakamsikia, walisikia mahubiri ingine, lakini wewe hautasikia mahubiri ya watu wana faida ya tumbo lao.
When invaded in them, they had the serpent. They had the teaching of the serpent. But you never hear the teaching. The teaching of people who have benefit with their bellies.
Wewe utabaki kuwa mwaminifu.
You remain to be faithful.
Ni kumaanisha nyoka watakuja, watakuuma, lakini hawatakuweza.
It means serpent will come. They'll bite you, but they'll never overcome you, because Paul, a serpent, bited him.
Ndio kwa maana Paulo nyoka ilimuuma, wakaongoja kufa kwake, kuanguka kwake.
They waited his death. They waited for him to fall, but he shaked.
Sasa akatikisa nyoka ikaanguka kwa moto.
The snake fall upon the fire.
Ninakutabiria, waliongoja business yako yaanguke, waliongoja ndoa yako ibomolewe, waliongoja maisha yako ipotee, waliongoja kazi yako yaanguke.
I prophesy to you, those who waited upon your business to collapse, who waited their marriage to be demolished, those who waited your life to be lost, those who waited your work to fall, you are shaking them.
Unawatikisa, unawatikisa kwa jina la Yesu.
You are shaking them in the mighty name.
Nguvu zao inabomolewa.
Their power is demolished. Amen.
Ya nne,
The fourth thing,
watawawekea sumu.
they'll be poisoned.
Sumu ni vidonda vya mioyo.
Poison is the wounds in our hearts.
Acha nikwambie, watu wa kuumiza moyo, lakini wasiondoe Yesu kwa moyo.
Let me tell you, people to hurt you, but never to take Jesus out of your heart. Amen.
Acha nikwambie, watu wa kudunge viswa, watu wa kudunge misumari, watu wabebe wembe, wararua mwili wako, lakini moyo wako achia Yesu, achia Yesu, achia Yesu.
Let me tell you, people to stab you, people to nail you, people to carry blade and throw away your body, but your heart, leave it to Jesus. Leave it to Jesus. Leave it to Jesus.
Ninatabiria mtu mmoja, achie Yesu moyo wako, achie Yesu moyo wako, achie Yesu moyo wako.
I prophesy to one person. Leave it to Jesus. Give it your heart to Jesus. Give your heart to Jesus. Give your heart to Jesus.
Ya tano, utakuwa jibu wakati watu wanaumia, wakati watu wanafika mwisho.
The fifth thing, you'll be an answer when other people are hurted, when other people have reached to an end.
Inua mkono wako juu, sema mwezi wa 11 niko jibu kwa familia yangu.
Raise up your hand. Say the month of November, I'm an answer to my family.
Mwezi wa 11 niko jibu kwa kanisa hili.
The month of November, I'm an answer to this church.
Mwezi wa 11 niko jibu kwa nchi, niko jibu kwa mji huo, niko jibu kwa familia yangu.
The month of November, I'm an answer to this country. I'm an answer to this city. I'm an answer to my family. Amen.
Kuwa jibu wakati watu wanafika mwisho, wewe unatokea, kwa sababu neno la Mungu iko ndani mwako.
Be an answer. When other people have reached one end, you just emerge because the word of God is in you. Amen. When don't listen to me attentively, listen now.
Usiponisikia vizuri, nisikilize sasa. Umekutana na nani?
Whom did you meet with?
Amen.
Amen.
Umekutana na nani? Kuna mtu mwili wake
There is somebody. His body
ulirarauliwa, alikuwa anajikata.
was stoned. He used to cut himself.
Kwa sababu gani?
Why?
Pepo ilimwikalia
The evil spirit dominated over him.
huyu mtu.
This person, I'll give you 3 types of books for you to understand me.
Nitakupa vitabu tatu ili unielewe. Huyu mtu
This person,
hawakukuwa tena wamfunge kwa sababu alikuwa shindikana.
there was no need for him to be binded because he was so stubborn.
Wakifunga anakata,
When he's binded together, He cuts up out there.
Wakiweka pingu anakata.
When he's kept in chain, he cut it there.
Ya pili, mali alikaa mtu hawezi kupita.
The second thing, when he was dwelling, no one can pass there.
Ya tatu, alikuwa utupu
The third thing, he was naked
na alikuwa anachanganyikiwa.
and he was confused.
Hakukuwa anaishi kwake.
Was not living in his home.
Huku ni kwako, huku na kwako.
You have your home. You have your home.
Kinachokutangaza unaenda huku unaenda huko, kuna maroho imekuikalia.
Whatever makes you to be a wanderer, to be a wanderer. There are spirits operating in you.
Ndio kwa maana hauko fix,
That's why you are not stable in a place.
hauko stable.
Amen.
Mtu ambaye ako na roho ya shetani hawezi kutulia.
Somebody has got evil spirit. He's just a wanderer. He cannot, he's just moving.
Miguu yake iko parakata parakata parakata. Ako kwa ndoa parakata parakata, ako kwa kazi parakata parakata, ako kwa business parakata parakata.
He's in the marriage, moving anywhere.
Haikaa pamoja.
He's not stable in one place.
Anajaribu hiki hakiko sawa, acha niuze sombe, niuze sukuma, haiko sawa, niuze nyanya, haiko sawa, acha niingie kwanza omena, haiko sawa.
He tried everything. Let me sell vegetables. Let me sell tomatoes, not okay. Everything is not okay.
Ninaona kwamba hawa watu ni wameniiba, acha nibadilishe.
I see. Let me change. No.
Kinachokuhangaisha ni pepo.
Whatever is making you to be a wanderer is a spirit.
Tulia, tulia.
Relax. Relax. Amen.
Papa anasema niongojee, na nimecheki kanisa
Papa says to wait. I have to wait. And I've looked upon the church.
sione type yangu.
I don't see my type, my class.
Napoangalia
Amen.
mimi ninakuhubiri, kanisa letu iko na watu wengi.
I, the one preaching to you, our church is full of people.
Tukiingia ibada zaidi ya 6,000.
When we enter in service, we are almost 6,000 at a service.
Amen.
Amen.
Tulikuwa watumishi.
We were servants.
Kwa maisha nilikuwa napitia,
In the life that I was facing,
wakati tunapokea Yesu anakubadilisha.
the time we received Jesus, he changes you.
Tulipokuwa kanisani, kuna wadada
Where we were in the church, there were sisters who,
ambaye ako kanisani lakini hajaokoka.
she's in church, but she's not saved.
Kibeti, mniletee kibeti moja. Mtu anipe kibeti, lete kibeti. Na simu. Simu. Ndio ule anapoingia kanisani,
When she's entering in church now,
simu yake iko na kanisani.
her phone is like this.
Haezi kuingia mwanzo.
She cannot enter in church.
Anaingia na anajua mbele imejaa, lakini anakuja na wanamsimamisha pale.
She enters. I know that in front is full, but she comes, she stopped there.
Lengo lake wamuone.
Her reason for people to see her.
Na si wamuone, anacheki.
Not just to see her.
Anacheki.
She look upon to see now.
Sasa pastor anamwambia vumilia.
Pastor tells her, be patient.
Akasema papa, itavumilia hadi lini?
I say, Papa, until when?
Siuone.
I don't see.
Akasema kuna watu hapa wanatafuta wanawake.
And say, there are people here.
Anasema sioni.
I need of ladies.
Njoo hao si tuko pale.
We are here. I said, we don't see our type.
Anasema sione type yao. Acha nikuambie, injili yako leo inaweza kuwa empty, lakini neno la Mungu uko nayo ndani, ikichipuka, ikichipuka, aliyokudharau hatakusalimu kwa mbali.
Let me tell you, your outside can be empty, but when the word of God that you have inside, when it spring out, when it spring out, who despised you will greet you with honor. Who despised you will see has made a mistake.
Aliyokudharau hataona amefanya makosa.
Amen.
Baada ya yote,
After everything,
tulipoongoja wakati ya Mungu ilipofika, tukarudi sawa, tukaanza kusalimiana.
when you wait upon God's time to reach, we became okay again. We started greeting each other.
Hello, hello.
Hello? Hello?
Wakati umezarauliwa, wakati hauna kitu, na wewe ukipata kitu ni kuwa busy, kuwa busy na watu ambao wa viwango vyako.
The moment you are despised, the moment you have nothing, when you get something, you need to be busy also. Be busy with these people of your level.
Waliokudharau achana nao, achana nao.
Those who despise them, leave them alone. Leave them alone.
Nipe big amen, nipe big amen, nibariki mtu.
Sema amen kubwa. Amen kubwa.
Pepo yote iliyokufaa ili usikae step, leo inakutana na Yesu, inakutana na Yesu.
Every spirit that weighed you for you never to be stable today is meeting with Jesus. Is meeting with Jesus. Amen.
Na huyu mtu alikuwa utupu.
And this man was naked.
Amen.
Amen.
Ngoja niwaambie kuhusu utupu.
Let me tell you something about naked.
Kuna watu wanatembea uchi.
There are people who are walking naked.
Kuna watu wanatembea uchi.
There are people who are walking naked.
Hawana nguo ili waonekane.
They don't have clothes for them to be seen.
Hii miguu yote hii wazi. Wewe umeokoka.
You are saved.
Kwa nini? Ni roho iliyokufaa ili waone mwili wako.
Why? It's the spirit that has weared you for them to see your body.
Ficha mwili wako.
Hide your body.
Kuna mtu anakuja.
There is somebody who is coming.
Atatamani aone ile mwili.
He will desire to see the body.
Unapoionyesha atashiba.
When you expose it, he'll be satisfied.
Roho yote ya kutembea wazi, ninakutabiria kwa jina la Yesu, inaama kwa jina la Yesu.
Every spirit of nakedness, I prophesy to you in the name of Jesus. It's going away in the name of Jesus.
Kuna watu wanatembea utupu, shida zao imejulikana na watu wote.
There are people who are walking naked. Their problems is known by everyone.
Hata nimevaa hivyo, lakini shida yako ikijulikana na watu wote, uko uchi.
Even I'm wearing this. But if your problem is known by anyone, you are naked.
Ni roho umevaa.
It's a spirit that you are wearing.
Amen.
Amen.
Sikilize miandiko na nimemalizia.
Listen to the scriptures as we wind up our service.
Aya, bado kuna vitu mingi nimerukaruka kwa sababu roho iko tatu.
Because the spirit, there are three types.
Roho ya baba mzazi, baba adoptive na baba wa kiroho.
The spirit of your father, adoptive father, and your spiritual father.
Hiyo nitaendelea kesho. Soma Mathayo 8:28, 29 na Luka 8:26, 31 na Marko 5:9, 10.
Matthew 8. Matthew 8, 28, 29. Luke 8, 26, 31. And Mark 5, 9, 10.
Kwa hiyo wewe ukienda utasoma vizuri na utaelewa, lakini soma kwanza Mathayo 8 28, 29.
You read it on your own, the scriptures, and understand. Matthew 8, 28 to 29.
Kitabu ni Mathayo Mtakatifu mlango wa 8 mstari ndogo 28 hadi 29. Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile.
Aha. Aha.
Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu?
Wakisema nini?
Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?
Amen.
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 Hiyo ni pepo kwa maisha ya mtu,
That is a spirit, a demon in somebody's life.
ina time yake.
Requests time.
Manake pepo ikiingia kwa mtu imeweka miaka,
When spirit enters in a person, has been there for a long time.
imeweka miaka ya kwamba huyu aweze kuoleka.
It wants to be there in a certain time, that this one cannot be married.
Sasa utaonesha miguu yako, wewe tutakuita sherehe, birthday tutakuita,
Now, you'll expose your legs. We just call you. We'll be calling you in parties. Amen.
harusi tunakuita, kwa sababu ukionekana pale kuonesha miguu, kuna viwango vya watu watasogelea.
In weddings, we'll call you. When you are seen there to expose your legs, there are level people will come near.
Mwisho ya wote watu watakushiba na macho.
At the end of it all, people will be satisfied with you through their eyes.
Sasa wakati umezeka,
Now the moment you are old,
ndio unaanza kuangalia picha, unaona miguu yako, unasema sasa hivi ndio ninaanza kutafuta ndoa.
that's when you'll be looking upon the photo. You look upon your legs, you say now, I'm looking for marriage now.
Kwa ajili nipate ndoa, acha nijipodoe.
In order to get a marriage,
Utatumia mafuta,
you will use every type of oil.
kisha mafuta itakutumia.
At the end, the oil will use you.
Kwa hiyo pepo ikiingia kwa maisha ya mtu ina muda.
When the spirit enters in somebody's life, it has got a time and duration.
Ninakwambia hivi, kutano na Yesu Kristo hawatatimiza muda wao kwa maisha yako.
I'm telling you this. Meet with Jesus. They never accomplish their limit. Amen.
Mwezi mapepo yote iliyosababisha watu wakukimbie kwa ukali unayo, ninawahamisha kwa jina la Yesu.
This month, every spirit that caused people to run away from you, to the harshness you are, I evacuate them in the name of Jesus.
Ninawahamisha kwa jina la Yesu.
Evacuate them in the name of Jesus.
Nimeanza kutabiria maisha ya watu.
I've started prophesying to somebody.
Wote ambaye aliachwa, alifukuzwa, alikataliwa kwa ajili ya ukali, ninakemea ile roho, ninakemea ile roho, ninakemea ile roho by fire, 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 by fire.
Every spirit that was left, was chased, was rejected because of harshness, I rebuke the spirit. I rebuke the spirit. I rebuke the spirit by fire, by fire, by fire, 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 fire. Amen.
Marko 8. Luka ama Marko? Luka 8 26 31.
Luke 8:26.
Enda haraka, enda haraka, nimemaliza.
Luka 8.
26 31.
Kitabu ni Luka Mtakatifu mlango wa 8 kuanzia mstari ndogo 26 Hadi 28. Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo, hakuvaa nguo siku nyingi.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Jambo la kwanza, huyu mtu hakuvaa nguo siku nyingi.
First thing, this person never wear clothes for many, many days.
Hii aibu yako umeipitia sana.
You are shame. You have been facing it for a long time.
Ya, sijui ninatabiria nani.
Am I prophesying to somebody?
Hakuna mtu mali se hauko hapa. Hii aibu yako umepitia sana.
You are shame. You have been facing it for a long time.
Ile utupu wako watu wameisoma sana.
Your nakedness. People have been knowing it.
Lakini leo kutana na Yesu, kutana na Yesu, kutana na Yesu, kutana na Yesu, kutana na Yesu.
But today, meet with Jesus. Meet with Jesus. Meet with Jesus. Meet with Jesus. Meet with Jesus.
Anaondoa aibu yako, anaondoa aibu yako, anaondoa aibu yako.
He's taking away your shame. Taking away your shame. Taking away your shame.
Kutana na Yesu, kutana na Yesu, kutana na Yesu.
Meet with Jesus. Meet with Jesus. Meet with Jesus.
Anaondoa aibu.
Taking away your shame. Amen.
Hiyo aibu ya umaskini, leo umekutana na Yesu.
Your shame of poverty. Today, you have met with Jesus.
Ile aibu ya miaka mingi, leo mwanaume mmoja wa Galilaya anaingia kwa maisha yako ili akuvike utukufu wake.
The shame of many years. Today, one man from Galilee entering your life so as to make you wear his glory.
Waliokukejeli, waliokucheka, waliokusengenya, waliokusaa watakupata.
Who criticized you, who laughed at you, who slandered you, who forgot you, will get you.
Umebadilisha mavazi, umeitwa kwa jina lako, umebadilisha mavazi na wewe unaongoza.
You have changed your clothes. You have been called by your name. You have changed your clothes, and you will be directing.
Umebadilisha mavazi na wewe umeoleka.
You have changed your clothes, and you are married.
Umebadilisha mavazi na wewe umezaa.
You have changed your clothes, and you have children.
Umebadilisha mavazi na wewe umesafiri.
You have changed your clothes, and you have traveled.
Umebadilisha mavazi na wewe unajenga.
You have changed your clothes, and you are building houses.
Umebadilisha mavazi na wewe unatumika.
You have changed your clothes, and you are serving.
Unabadilisha mavazi, unapokea afya.
You have changed your clothes. You are receiving it. Amen.
Alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo, hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini.
Amen.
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 Makaburini kuna watu maisha yao ni baa.
In a graveyard, there are people, their life is operating.
Kuna watu maisha yao ni usharati.
Their life is full of prostitution.
Kuna watu maisha yao yote ni ujanja kabisa.
The whole of their life is just being cunning.
Hauko stable. Hauikaa pamoja.
You never dwell at one place.
Imani yako haiko pamoja.
Your faith is not stable at all.
Wokovu yako haiko pamoja.
Your salvation not stabilized.
Lakini mbegu tumepanda leo, hautaenda kushoto ama kulia.
But the seed you have planted today, you never go left or right.
Amen.
Amen.
Acha nikwambie,
Let me tell you,
ninakutolea ushuhuda hii.
I'm giving you this testimony.
Nimeshawahi kuwatolea.
I've already given you at a certain time.
Kuna watu moja walinifukuza Nairobi
There are people who chased me out of Nairobi at almost 10 the night, 4 at night, sorry, on Sunday morning.
saa 10 usiku Jumapili, Githurai 44 ndani, wale wameishi Nairobi.
44 Githurai. Those who have been dwelling in Nairobi, they know the place.
Basi haiko karibu, kituo ya basi inatakiwa utembee vichochoro.
We were not near the bus stage. You are supposed to pass through the slums.
Wapendwa, ukikuwa na Mungu hautakutana na mabaya.
Brethren, when you have God, you never met with evil.
Hata ukiachwa jangwani, Mungu atachipusha maji kwa sababu yako.
Even if you are left in the wilderness, God will make water to spring out because of you. Amen.
Usicheze na mtu ambaye ana Mungu.
Don't joke with somebody who has God.
Waliosema watakuonea, Mungu atainua watu wa kukusaidia viwango umeachiwa.
Those who say, let us see. God will raise people to help you to the level you have left.
Nikatoka saa 10.
I got out of that place.
Bahati nzuri nilikuwa nimepika nguo yangu pasi, nikivaa suti yangu
By good luck, I had ironed my clothes. I wore my suit and tied my boot.
kabisa, nikachukua bagi yangu
I took my bag
na bagi nyingine ya viatu, nikatoka nikasema kile nitakutana nacho wabaki navyo, lakini wasiniguse.
with the other bag carrying shoes. I got out and said, what I'll meet, let them remain with me, but never to touch me.
Nilikuwa nimekubali kusacrifice vitu, lakini nilikuwa hai.
I have accepted to sacrifice my life, my belongings, but to believe.
Wapendwa, nilitembea hiyo vichororo nikapita.
But I walked those slums, I passed.
Hawezi kuwasha simu kwa sababu wataona mwanga.
You cannot put on your phone because they'll see the light.
Inatakiwa nitembee.
You are supposed to walk.
Mungu akaniepusha.
God make you to.
Wanapo kuumiza watu wengine, wakitoka kwa njia na mimi napita.
When they were beating other people, when they passed, that's when I...
Acha nikuambie kwa jina la Yesu, hautafanya accident mwaka huu.
Let me tell you in the name of Jesus. You never cause accident this year.
Wanaokutayarishia accident itaangukia watu wengine, lakini wewe haitakufikia kwa jina la Yesu.
Those who are preparing your accident, it will occur to other people, but to you, will never reach you in the name of Jesus.
Hadi nikatoka.
Amen.
Until I got out.
Na nikafika kituo ya basi.
And I reached the bus station and I stood there.
Nikasimama. Basi ikakuja.
The bus came.
Nikaingia.
I entered in it.
Hadi tukaenda hapo supermarket.
Until we reached In the supermarket.
Tukaikaa hapo ni 45.
We dwelled there.
Tukaikaa hapo.
We dwelled there.
Tulipoikaa watu wakajaa.
When we dwelled there, People were there.
Tukaenda hadi saa 12 nilikuwa town.
I was there at 6.
Nikaenda Donholm.
I went Down home.
Nikaenda sasa ili nitafute makao.
I went there now so as to look for a place.
Na nikaenda kutafuta nyumba, chumba cha kulala Kayole.
And I went to look for a house in Kayole.
Nimeishi Kayole.
I've been living in Kayole.
Nimeishi Soweto.
I've been living in Soweto.
Nimeishi Donholm.
I've been living Donholm.
Sasa
Now,
wakati nilienda Nyeri, kufika kwa hiyo nyumba, Mungu alinizungumzia.
the moment I went to Nyeri, when I reached that house, God spoke to me.
Nikawaambia, walipuuza.
I told them. They ignored.
Baada ya pale, dada akaanguka akakufa, ndugu akaanguka akakufa.
After there, the sister fall and sick, fall and died. The brother also.
Hivi Tuesday mama ameenda, wananihitaji Nairobi, tunakutumia fare, tunafanya chochote, ile kitu uliongea, familia imekaa kuja, wametafuta pasta moja, amewaambia kile nilichowaambia.
On Tuesday, the mother is dead now. They are in need of me in Nairobi. We are sending fare for you. We are doing everything. So as what you spoke, the family has gathered. Come. They are looking for one pastor. I told them what I told them.
Mwisho ya yote, ule pasta anasema mimi siwezi, nimeona nikijaribu itanipiga.
At the end of it all, the pastor says, I can't. I've seen when I try, it will hit me.
Wakaambia mwingine, alipokuja kufanya maombi wakamfinya kwa shingo usiku na amekimbia.
They told another one. When he came to pray, they strangled and he ran away.
Sasa wananihitaji.
They are in need of me.
Mwisho ya yote, tunaomba msamaha kwa sababu Mungu alikutuma, hatukujui na wewe hautujui.
At the end of it all, we are asking forgiveness because God sent you. We never knew you, and you never knew us.
Katika familia yetu tulipuuza kile unacho, lakini leo tumeona dhamana yako, utusamee, tunakuhitaji.
In our family, we ignored what you have. But today, we have seen your value. Help us, forgive us. We are in need of you.
Tumekaa familia wote, tunakutumia fare kuja na kurudi na bahasha yako, ukuje kuomba.
We have been doing their family. We are sending fare to come back and to go back. Come and pray.
Walifanya nini kwao?
What did they do?
Chini ya mti.
Under the tree.
Niliwaambia mama, muulize mama vizuri, ni mama mzazi, lakini muongee naye vizuri.
I told you, the mother, ask your mother. Is your parent, but talk to her.
Ndicho niliwaambia.
That is what I told them.
Na mama kufa kwake ndio amekuja kukiri ya kwamba walizika vitu kwa embe.
And the mother is death. Yes, he come to confess that they buried they think that tree of mango tree
Ile embe inaiva na watu wanaikula.
is ripening and people are eating.
Nyinyi mnaokula ovyo, pepo.
You who eat everywhere is an evil spirit.
Unakula na ugali ambayo umelala kwa mtu.
You eat somebody's food.
Kiporo. Leta mimi nakulaka inyumi zake tumbo. Hapana, huku na pepo.
You have an evil spirit.
Huku na pepo.
When you eat the leftover from somebody's house, a woman is satisfied with his sufuria.
Mwanamke anatosheka na sufuria yake. Mwanamke analea watoto wake na sufuria yake, sina pishi ya mtu mwingine.
A woman. He trains children not with somebody's cooking. Amen.
Ndio chakula kwa sana kwa jirani, chakula kwa sana. Acha nina mume, kuliko uipikia mume wako, unaenda kwanza kutepua chakula ya jirani.
Instead of cooking to your husband,
Yesu alichapa watu fimbo si kwa dhambi.
Jesus beat people.
Alikuwa anawafunza.
He was teaching people.
Kuna watu wanafunza kwa chiboko.
There are people who are taught through canes.
Kwa chiboko ama kwa kiboko? Hata chiboko si kwa wingi. Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shout to the Lord.
Ni kumaanisha kwamba kuna watu wanaweza kukusahau, lakini watakukumbuka.
It means that there are people who can forget you, but they remember you.
Una kitu.
You have something.
Isome Marko ya mwisho 5.
Marko
Soma tumaliza hiyo.
Mark
5 9 10.
5, 9, 10.
Nimaliza hivi vitu vingine kesho. Aha.
Kitabu ni Marko Mtakatifu mlango wa 5 mstari ndogo wa 9 hadi 10. Akamuuliza, jina lako nani?
Aha.
Akamjibu, jina langu ni Legioni.
Alisema nini?
He says his name is
Jina lake ni nani?
Legioni.
Legion,
Lejo. Aha.
Kwa kuwa tu wengi.
Kwa sababu wako wengi.
because there are many.
Na hawa watu waliikana wa askari.
And these people who dwell there were soldiers.
Na askari akiingia kwa maisha ya mtu kuua, mpendwa, usikate tamaa.
When soldier enter in somebody's life to kill, brethren, don't give up.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Leo nimekutanisha na Yesu Kristo katika maisha yako.
Today, I made you to meet with Jesus in your life.
Anaondoa maroho yote iliyokuikalia.
He's taking away every spirit that dominating over you.
Anahamisha maroho yote iliyokuikalia.
It's vacating every spirit that dominating over you.
Malizia.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Sikiliza, alisema msitutoe nje ya hiyo familia.
Listen. Never to get us out of that family.
Ni kumaanisha wakitoka kwako waingie kwa watoto.
It means when they get out of you, to enter in your children. Amen.
Amen. Ukiona tabia mama aliyekuwa nayo, ndio tabia mtoto amekuwa nayo.
When you see a character which your mother had, it's the character the child is having.
Ukiona tabia baba alikuwa nayo, ndio utaona tabia watoto wamekuwa nayo.
When you see the character the father had, it's the character the children are having.
Ni kumaanisha pepo imesi Yesu, usitutoe nje ya hii kizazi.
It means that the spirit beside Jesus, don't make us to get out of this generation.
Lakini leo unatoka kwa damu ya kwenu, unaungana na damu ya Yesu.
But today, you are getting out in the blood of your family. You are meeting with the blood of Jesus.
Amen.
Amen. Amen.
Nimekata hiyo mahubiri, ningekuonesha vile kwa nini Yesu hakuzaliwa kwa nguvu ya mwanaume.
I've cut it short the preaching. I could have shown you why Jesus was not born in the power of men.
Ni kwa sababu ya damu.
It means it's because of the blood.
Mavita ya damu ayaache hata wapakaliwa mafuta, inafuata lengo ujijue.
Never left even the anointed. The main reason for you to know yourself.
Tunang'ang'ana usiku na mchana, tunang'ang'ana.
We are struggling day and night. We are struggling.
Ukiona mchungaji ameanguka, usimcheke, muombee, kwa sababu ana vita ya kwao na vita vyako, mumuombee.
If you see a pastor has fallen, don't laugh at him. Pray for him or her, because he has battle of the family and the battle of you. Pray for that person.
Amen.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Stand upon your feet, please.
Niache tu nisimamie hapo. Nisimamie hapo. Inua mkono wako juu.
Raise up your hand.
Sema Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Ninapenda watu wanaokuwa na utiifu. Inua mkono wako juu.
I like people obedient. Raise up your hand.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru siku ya leo kunifunza kupanda mbegu ndani yangu.
Say, Lord Jesus, I thank you today to teach me to plant a seed in me.
Leo ninapokea mafunzo yako, ninakutambua wewe ni Mungu unayobadilisha, wewe ni Mungu unayoinua, wewe ni Mungu unayobadilisha.
Today, I receive your teaching. I recognize you, you are God who changes, you are God who lives, you are God who blesses and change my life, meet with me, change my names, all that I was given in this world, all that I was given with people, I reject, I reject, I reject, I reject, I reject, I reject.
Badilisha maisha yangu, kutana nami, badilisha majina langu. Yote nilipewa na dunia hii, yote nilipewa na watu. Ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Hii wiki tuna maombi ya masaa mawili kabisa, kuanzia Monday hadi Jumapili.
This week, we have prayer of according 2 hours, 2 hours, 2 hours, as from Monday to Sunday.
Amen.
Amen.
Masaa mawili tunakuja tu masaa mawili kabisa, tunaomba.
2 hours of prayer. We just come 2 hours. We pray.
Amen.
Amen.
Omba Mungu mwezi huu ukutana na yeye, manake tunaanza saa 2 hadi saa 3.
Pray to God this month to meet with Him. We start at 8 to 9.
Amen.
Amen.
Maombi kabisa.
Just prayer.
Ambie jirani, umwambie kwamba kuja mwezi wa 11 usitembee peke yako, tutembee na Mungu.
Tell your neighbor. Tell your neighbor, come. The month of November, never to walk alone. Let us walk with the Lord.
Kuna maroho itatoka by force, kwa sababu tutaomba mambo ya maroho ambayo yametuzulia miezi 10, lakini 11 wakati yao imefika, wanaenda by fire.
Their spirits will get out by force, because we'll pray the things of the Spirit, which has hindered for the 10 months. But the 11th month, their time has reached. They are going kwa lazima.
Unaingia mwezi wa 12 unacheka.
You are entering the month of December laughing.
Wanaofanya business, nimeachilia mafanikio.
Those who are doing business have released prosperity.
Ya. Wanaofanya business, mimi Pastor Dudu nimeachilia neema na kibali kwa business yako.
Amen. Those who are doing business, I, Pastor, has released grace and favor in your business.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Wanaofanya kazi ya mikono, pokea kibali.
Who are employed, receive favor.
Mungu apanue kazi yako.
May God expand your job. Amen.
Shika sadaka yako.
Take your offering.